Kuzuilika.
Hallelujah.
Haleluya.
We have been in motion for quite a while.
Tumekuwa katika mwendo kwa muda, na kuna watu wengi ambao wamekuwa katika mwendo.
There are so many people who have been in emotion. But challenges in life arises
Changamoto zinapoinuka
and you find somebody stopping.
na unapata mtu anasimama,
You are moving towards something. You are moving towards something.
Unapoendelea ndani yako,
You had a goal in your life.
wewe ndio kizingiti katika maisha yako, wewe ndio sababu katika maisha yako,
You had a purpose in your life. But something along the way,
na katika vitu
on your way to achieve your purpose,
kwa njia moja katika
on your way to achieve your goals,
Pardon?
on your way to achieve your goals,
Katika mwendo wako wa kupata kile kitu ambacho unakusudia,
there is something that happened that hold you back and you stop along the way.
kuna kitu ambacho kinafanyika kinachokuzuia na unasimama katika huo mwendo.
We have come this morning to encourage you that it is time to start moving.
Tumekuja asubuhi ya leo kukutia changamoto. Ni wakati wa kuendelea,
It is time to start moving because what you carry inside you,
ni wakati wa kuendelea, kwa sababu kilichoingia ndani yako
it is time to unleash it outside.
ni wakati wa kukiondoa.
And when you unleash that thing outside, you will be unstoppable.
Unachokiondoa hautakuwa mtu wa kuzuilika.
Challenges will come. Challenges will come.
Changamoto zitakuja,
Words, negative words will arise.
mambo yatainuka,
But listen to me.
lakini nisikize,
There is something extraordinary in you that you are supposed to release it in the atmosphere that will make you not to be stoppable.
kuna kitu ambacho si cha kawaida ambacho kinataka kuachiliwa katika anga, itafanya wewe haukuwi wa kuzuiliwa.
I have come to encourage you, son and daughters of God, that you are unstoppable.
Nimekuja kukutia changamoto, wewe si wa kuzuiliwa.
The Bible says, "He that is in me is greater than he that is in the world."
Maandiko yanasema kilicho ndani mwangu ni kikubwa kuliko kile kilicho duniani.
Do you know what normally stops you?
Unajua kinachokuzuia ni nini?
Do you know what normally holds you back?
Unajua kinachokuzuia nyuma ni nini?
Are the things that are in the world.
Ni kikubwa kuliko kiliko duniani.
The thing that normally holds you back are the things that are outward.
Hallelujah. Kile ambacho kinakuzuia ni vitu ambavyo ni vya nje,
They are the things that are happening in the world.
ni vitu ambavyo vinatendeka katika dunia.
But listen to me. There is something inside you.
Nisikize, kuna kitu ndani mwako, kuna mtu ndani mwako, na wakati umefika, na wakati ndio huu, nyakati ni hii, unafaa kujitoa ndani,
There is someone inside you that the time has come, that the time has ripe, that the season is here. You need to unleash him outside and you will be unstoppable.
na utakuwa mtu ambaye hazuiliki.
Are you getting what I'm saying?
Unanisikiza kile nasema?
The Bible says, "He that is in you
Maandiko inasema kile ambacho kiko ndani mwako
is greater than he that is in the world."
ni kikubwa kuliko kile kilicho duniani.
So I am saying, what has made you to stop?
Kwa hivyo nasema kile ambacho kimekufanya usimame,
What has made you to stop?
kile ambacho kimekufanya usiendelee
They are the things that are happening in the world.
ni vitu ambavyo vinafanyika ulimwenguni,
They are the challenges that are happening outward.
matatizo ambayo yanatokea duniani.
But I am encouraging you this.
Na kutia changamoto leo,
There is someone inside you that is waiting for you to unleash him.
kuna mtu ndani mwako na nataka ukiondoa.
Somebody is not getting me.
Ehe.
There is somebody inside you that is waiting for you to unleash him.
Kuna mtu ndani mwako na nataka
He's waiting for you to unleash him.
kinagojeleka kiondoleke.
Hallelujah.
Amen.
There is somebody greater than he that is in the world that is waiting for you.
Kuna mtu mkubwa kuliko yule ambaye aliye duniani, ambacho kinakungojea, ambacho kinakungojea.
That is waiting for you. There is someone inside you.
Kuna mtu ndani mwako anangojea,
He's waiting for you to unleash him. He cannot unleash himself.
hawezi kujitokeza mwenyewe, anangojea ruhusa yako.
He's waiting for your permission. You don't know who you are.
Haujijui.
There is someone inside you.
Kuna mtu ndani mwako
He can't unleash himself.
hawezi kujitokeleza mwenyewe.
He's waiting for you to say that I have reached a point I want to unleash you.
Anangojea wewe useme umefika wakati wa wewe wa kujitokeza.
When your enemy arises, when your enemy arises, he will not unleash himself.
Wakati adui anajitokea, hatuwezi kujionyesha sisi wenyewe.
He is waiting for you to unleash him.
Anangojea nafasi, fursa yako.
He that is in you is greater than he that is in the world.
Yule aliyeko ndani yako ni mkubwa kuliko aliyeko duniani.
I have come to beseech you this morning.
Nimekuja kukuomba leo,
Unleash Christ in you.
mkubali Yesu ndani mwako,
Unleash Christ in you.
Pokea Yesu maishani mwako.
Unleash Christ in you.
Muwe na Kristo ndani mwako.
Mwachilie Kristo ndani mwako.
Mwachilie.